Ilivyotokea mpaka ile issue ilivyokuja kutokea ile nini, mimi sikudanganya, mimi nawaambia ukweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Mimi sijawahi kuacha na mwanamke na kuelekeza.
Preach.
Nakubali.
Yaani kama mimi sijawahi kuacha na mwanamke.
Kweli? Unaanzaje sasa Alia?
Ila mimi ilivyo, napokuwa kwenye mahusiano, mwanamke akinitilafia na mchapa matukio mpaka anaondoka mwenyewe.
Mwenzangu.
Hiyo ambayo umetoka kuisikia sasa hivi ni interview ambayo Diamond Platnumz aliifanya miaka 5 iliyopita kupitia kipindi cha Block 89. Kama unakumbuka kipindi hicho, kipindi cha kina Johnny Joe, kipindi cha kina Alia. Yes, ni kipindi fulani ambacho kilikuwa ni moja kati ya vipindi vipya vilivyokuwa vinaruka kupitia Wasafi FM. Sasa hivi hiko kipindi hakipo. Sasa kupitia interview hii hapo, Diamond Platnumz alikuwa anahadithia jinsi ambavyo aliachana na Zari. Kuna vitu ambavyo alikuwa ameviona havikuwa sahihi na vitu vingine vingi, drama nyingi. Na yeye mwenyewe akasema kwamba siku zote kwenye maisha yake huwa haachwi na mwanamke, ila yeye anachokifanya anampiga matukio mwanamke mpaka ananyooka yeye mwenyewe na anaamua kuondoka yeye mwenyewe. Yaani yeye amwambii mwanamke aondoke nyumbani, ila matukio ambayo atampiga yule mwanamke ambaye amemzingua, basi mwanamke mwenyewe atafanya maamuzi ya kuondoka nyumbani. Sasa kupitia hii interview hii au maneno haya ya Diamond Platnumz, watu wana connect dot na kusema kwamba Zuchu anachokipitia sasa ni utaratibu tu wa kawaida ambao Diamond Platnumz amekuwa nao kwenye maisha yake pale ambapo anaona mahusiano yake yanafika ukingoni. Si mara moja, si mara mbili Zuchu anatangaza kuachana na Diamond Platnumz au taarifa za Zuchu kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz ambapo wanatajwa kwamba wanaishi pamoja. Na sasa hivi inatajwa kwamba Zuchu ameondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz kufuatia kitendo cha Diamond Platnumz kumsifia ex wake, kumpandisha pale jukwani na kuzungumza mambo mengi ambayo wameyapitia huko. So ni kauli ambazo kwa upande wake Zuchu zinaonekana kwamba hazijampendeza. Na leo Sara amefanya interview na Wasafi Media, amefunguka mambo mengi sana. Na Zuchu ametumia ukurasa wake wa Instagram kueleza hisia zake kwamba bana, mimi sasa imefika stage nimechoka. Kila siku mmekuwa mkinitupia tu mimi lawama kwamba hivi mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi, lakini mwisho wa siku hamtaki kujua nani ambaye ndiye sababu wa kila kitu. Yaani sababu kuu mnaiacha, mnaniattack mimi. So nimekuwa kama tambara bovu, kila siku mambo yanapotokea lawama zote natupiwa mimi. Imefika stage niseme kwamba I'm done. Nataka nikusomee tu kwa ufupi kile ambacho Zuchu amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na sakata zima hili linaloendelea kati yake na Diamond Platnumz. Insta kumenoga bwana huko. Zuchu ameandika ujumbe huu hapa. I know mimi ni maarufu na kuongelewa ni kawaida, but kindly msipitilize kunipa sifa za uongo mradi kumpamba bosi, especially kwa media ya nyumbani ambayo mnaweza pia kupata ukweli wa mambo mkabalance story zenu. This is exactly why I left. Unachoka tu kuwa na mwanaume anayekusukuma kwa watu utukanwe na yeye ndio anayetumika kwenye kudhalilika kwako. Mwanamke wake ndo kanyagio la kila aliyemzunguka. Akiamua tu basi yeye huungana nao na kuwapa vichwa vya kunivunjia heshima, ilhali umekaa kimya and all you do is swallow. I try to be the good and the only weak link in my life is him. Mniache kuondoka, niwe na mabegi juu, niwe na nini, mbona hamkai kusema sababu zake yeye anayesababisha? Mtu you want to leave, baby mamos wakiamka na hasira waje na yao pa kutupia attitude zao kwa Zuchu. Maeksi nisiyowajua content yao wanapewa wa kumsema ni Zuchu. Maadui zangu ashirikiane nao, wakikaa na huyo mwanaume anawapa nguvu ni Zuchu. I'm done. So Zuchu kupitia maneno haya ni kwamba amechoka pilika pilika purukushani za Diamond Platnumz, na sasa anataka kuwa huru afanye mambo yake mengine. Though kwamba Zuchu ameandika ujumbe huu hapo, ameufuta dakika chache baada ya kuandika kupitia Insta story yake. Sasa watu wana connect dot kwa kitu ambacho kinaendelea kwa Zuchu na wanamwambia kwamba Zuchu, ifike muda sasa utambue thamani yako kama mwanamke na uamue kufanya mambo yako mengine, sio unamng'ang'ania mwanaume ambaye unaona kabisa kwamba hakupendi, hakupi heshima ambayo unapaswa kupata kama mwanamke wake. Nini ambacho unakuwa unasubiri hapo kwa Diamond Platnumz? Nimeona comment za watu kupitia kwenye page yetu ya Rick Media. Kuna huyo amecomment, ameandika kwamba lakini Simba jamani, na nyimbo wa Mbeya wakatungiwa litawachoma sana. Our innocent Our innocent Zoo. I just hope ni kiki ya her album. So wengine wanahisi kwamba ni kiki. Huyu mwingine amepita amecomment, jamaa anafeli, ni ushamba huu bwana Diamond, kwa Zuchu ndo itakuwa anguko lake. So wengine wanaamini kwamba hiki kitu ambacho Diamond Platnumz anakifanya, kama ataendelea kukifanya kwa Zuchu, basi hilo ndilo litakuwa anguko lake, kwa sababu unajua sometimes wanasema mwanamke anapolia sana machozi yake yanakuwa ni deni kubwa sana na yanaweza kukuyumbisha sana kimaisha. Of course it's true, wala sio uongo. Nataka nifahamu komenti zako wewe kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kati ya Diamond Platnumz. Unaamini kwamba inaweza kuwa ni promo tu kuelekea albamu ya Zuchu, kwa sababu pia aligusia ujio wa albamu yake mpya? So watu wengine wanahisi hivyo kwamba pengine ni promo ya albamu mpya ya Zuchu, na anachokifanya sasa hivi Diamond Platnumz ni kufanya tu Zuchu aendelee kuwa kwenye rotation au kapo yao izidi kuzungumziwa zaidi. Lakini pia wapo ambao wanasema kwamba failure ya kwanza ambayo Zuchu aliifanya kwenye maisha yake ni kudate na bosi wake. Of course hata kwenye maofisi watu tunahusiwa sana usidate na mfanyakazi, lakini kwenye maofisi mengine haitakiwi kabisa mfanyakazi kwa mfanyakazi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Yote kwa yote ni kwa sababu ya mnaweza mkagombana, mahusiano yana mengi sana, mnaweza mkagombana, na mkigombana moja kwa moja kitakachoathirika ni utendaji wa kazi, na ndo the same. Kama ni kweli Zuchu wapo katika situation hii na Diamond Platnumz, inamaanisha kwamba ufanyaji kazi wao kwao hauwezi kuwa tena wa kawaida, na sometimes wanawake kuhandle vitu huwa hawawezi. Mtu anaweza kaamua tu kuondoka zake akaendelea na maisha yake mengine, akajikuta na stress, kwa sababu ili uweze kufanya kazi vizuri basi hautakiwi kuwa na stress mengi, hutakiwi kuumia sana, hutakiwi, yani kuna vitu fulani ambavyo vinaweza kuwa kama pollution kwenye kichwa chako ambavyo vinaweza kusababisha wewe uweze kufanya au usiweze kufanya kazi vizuri. So wanasema kwamba Zuchu kitu cha kwanza ambacho alifeli sana ni kuruhusu kudate na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond ni mwanaume star, anajulikana sana, matukio yake huko nyuma pia yanafahamika. Lakini kama aliamua kudate naye basi alikubali kwamba kila kitu naweza nikakivumilia kutoka kwa mwanaume wangu. Wengine wapo wanasema kwamba it's okay, chochote kitakachotokea sisi tupo kwa ajili ya kusubiri. Mimi naitwa Ricky, drop comment yako hapa chini kuhusiana na sakata hili zima la Diamond Platnumz na Zuchu kinachoendelea kwa sasa, na tutasoma baadaye comment box. Nikukumbushe tu kwamba Rick Media inadhaminiwa na Mtash Motors ambao ni wauzaji wa magari mbalimbali, lakini pia ni waagizaji wa magari. So kama unahitaji gari unaweza ukacheki Mtash Motors, wanapatikana Instagram hapo kwa jina la Mtash_Motors, lakini pia unaweza ukawacheki ofisi yao ambayo ipo pale Akachube Road Makumbusho jijini Dar es Salaam. Mtash Motors wanakopesha magari pia, so unaweza kwenda pale ukakopa gari, kulipa taratibu taratibu kidogo kidogo, huku unaendelea kutumia usafiri wako. Lakini pia unaweza ukatoa 50% na ukaletewa gari lako mpaka Tanzania. Likifika hapa unamalizia malipo yako na chuma kinakuwa ni cha kwako. Bye bye.